Awamu ya pili ya habari hizi za LookUp Taarifa, tuendelee kukutaarifu mengi zaidi, mimi na mwenzangu Filista Adundo. Pendekezo la mbunge wa Fafi Salah Yakub la kutaka katiba ibadilishwe ili kuondoa kikwazo kinachomzuia rais aliyeko madarakani kuongoza kwa zaidi ya mihula miwili ya miaka 5 limeibua hisia mseto. Wataalamu wa masuala ya katiba wanahoji wazo lake ni hatari kwa nchi na linaweza kurudisha taifa katika uongozi wa chama moja pamoja na kuhujumu misingi ya demokrasia. Mwanahabari wetu Henry Tende amelivalia njuga wazo hili kwa kupata maoni ya wataalam na hii hapa taarifa yake.
Kwa muda sasa mbunge wa Fafi Salah Yakub amekuwa maarufu katika vyombo vya habari. Pendekezo lake la kutaka mjadala uanzishwe kubadili katiba ili kutoa marufuku inayomzuia rais kuongoza kwa zaidi ya miaka 10 likikashifiwa na viongozi wa mirengo yote miwili, wengi wakitaja usemi wake maoni ya kibinafsi yanayoweza kulirudisha taifa katika uongozi wa imla wa chama kimoja. Kulingana na wakili Elkana Mogaka ambaye ni mtaalamu wa sheria na mchanganuzi wa masuala ya katiba, wazo la Salah Yakub ni ngumu kutekelezwa nchini kwa kuwa katiba imeweka misingi mikali ya namna kipengee cha katiba chafaa kubadilishwa.
Article 134 has talked about the presidential term limits, and these in fact state that the president does run for office 2 times and can be a president for up to 10 years in total. If they were to try and change this, they would have to pass a motion in parliament with 75% of the vote going, after which they would have to call for a referendum, and before a referendum is called, you would have to raise 1 million supporters from Kenya, which I do not think is very possible.
Aidha, Mogaka anahoji wazo hilo halifai kukumbatiwa kwa kuwa litaua demokrasia nchini pamoja na kuwanyima Wakenya wenye ari ya kuliongoza taifa nafasi ya kufanya hivyo.
Kenya has been a country that has fought for multipartyism from 1992 when we succeeded to get it. And since then, I think we really did want to have term limits on our presidency so that different ideas from different regions of this country could be heard. We are not a country of a one-party state anymore, and I believe that this is just a lot of hullabaloo and hot air at the beginning. So even before we discuss the processes, we should really look at the veracity of what this information is. It has not been brought to a tabled motion in parliament, and it is unlikely to do so. You might just be seeing that this is a misdirection on other issues that they might be wanting to raise.
Iwapo mchakato huo utaanzishwa hadi kufika hatua ya kura ya maoni, wakili Mogaka ana uhakika mswada kama huo utalambishwa kivumbi na Wakenya, akikariri taifa limepiga hatua kubwa za maendeleo na jaribio la kutaka kuhujumu maendeleo haya haliwezi kuruhusiwa.
Kenyans are a democratic country and we have evolved very far and very fast in the past 50 years. And I do not think we want to roll back to 1992 after making 30 years of progress to the next stage of our lives where we are. Kenya is a country of term limits. We probably want a Muslim president, Kisii president, even though we have not had one in standing since Simeon Nyachae. You do know there are people from all over the country who have a lot of qualifications to lead.
Kwa sasa pendekezo la Salah Yakub litabakia maoni yake binafsi, na iwapo ataendeleza mjadala huo lazima atoe vizuizi vilivyowekwa na katiba kabla ya kura ya maoni. Henry Tende, LookUp TV.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye mjadala huo wa